Naitwa Dr. Francis Tegete, ni daktari bingwa wa upasuaji sanifu, yani plastic and reconstructive surgery katika hospitali yetu ya kanda ya Bugando. Safari hii tumekuwa tuna kambi maalum ambao ni mwendelezo wa kambi ya upasuaji ya matengenezo ya uso, shingo na kichwa. Na kwa umaalumu wake tunashirikiana na idara ya upasuaji wa pua, koo na masikio, yani ENT, na tumekuwa tukishirikiana na wenzetu kutoka Marekani, ikiwa hii ni awamu ya 5 sasa tangia mwaka juzi, na lengo kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi wenzetu ambao wanapatwa na changamoto aidha kuzaliwa nayo, mashambulizi ya bakteria kwa maana infection, magonjwa ya saratani, lakini pia magonjwa ya ajali katika maeneo ya uso, pamoja na shingoni pamoja na kichwani. Sasa hii imekuwa ni mwendelezo wa kutujengea sisi uwezo, na tangu tumeanza walau tumeweza kutoa huduma kwa watu wengi kwa namba zaidi ya 100 sasa, na huduma hii imekuwa ina manufaa kwa sababu sisi pia tumeweza kuwa na uwezo wa kufanya hizo operation mara baada ya hao wenzetu kuwa wamerejea majumbani kwao. Sasa huduma hii ni ya kipekee ambayo tunaitoa katika nchi yetu, na aina hii ya upasuaji pengine ingehitaji uwekezaji mkubwa wa timu ya wataalamu wetu kwenda nje kujifunza. Sasa matokeo haya chanya maana yake pia yanapush nguvu ya kuweza kuongeza katika uwekezaji katika huduma zetu za afya, ili wataalamu hawa ambao wanajenga uwezo waweze kuifanya huduma hii kwa muda mrefu. Tumeanza kambi hii siku ya Jumatatu na itakwenda mpaka siku ya Ijumaa, na mpaka sasa tumeweza kuwaona wagonjwa 35, na tunategemea hadi kufikia siku ya Ijumaa, yani kesho, pengine wagonjwa wataongezeka na malengo yetu kuwaona wagonjwa 40, na hawa wote watapatiwa huduma za kibingwa bobezi na timu ambayo tuko nayo na tunayoshirikiana nayo. Ni muhimu pia tukafahamu upasuaji rekebishi ni almost kitu kipya katika nchi yetu, na Bugando kimsingi imekuwa ni moja ya hospitali za kwanza kabisa kuwa na huduma hizi na pia kutengeneza idara. Sasa kwa kipindi ambacho tumeanza kushirikiana na wenzetu, walau tumekuwa pia na hawa mabingwa bobezi wa upasuaji sanifu wawili ambao tunao, ambao wamekuwa wanajenga uwezo, lakini pia tuna madaktari ambao tunashirikiana nao katika eneo la upasuaji sanifu. Sasa kwa wenzetu ambao ni upande wa ENT, wao idara yao wako wengi, lakini pia wameendelea kujengewa uwezo kwa yale mambo ambayo pengine yalikuwa hayafanyiki. Kwa jumla yake timu yetu imeendelea kuimarisha. Sasa kwa uchache wa wataalamu hawa wa upasuaji sanifu, manake pia tumeweza kujenga uwezo hata kwa hawa ambao wanakuja nyuma yetu, ambao sasa hivi tuna wa encourage waende pia kusoma na nchi yetu iweze kuwa na wataalamu wengi katika eneo hilo. Changamoto kubwa ambazo sisi tunahusika nazo katika upasuaji rekebishi wa uso, yani facial plastic, ni zile changamoto ambazo pengine mtu anakuja uso wake umeharibika kutokana labda na mashambulizi ya bakteria. Kuna ugonjwa unaitwa noma, kwa labda shavu lote limetoka, meno yanabaki nje yanaonekana. Kuna wagonjwa wanakuja pua zimeharibika kutokana na ajali ama kutokana na mashambulizi mengine kama TB, ukoma. Wagonjwa wengine wanakuja wamezaliwa masikio hayapo kabisa ama masikio hayakutengenezwa vizuri. Lakini kuna wagonjwa pia ambao wanakuja na mdomo wazi na mdomo sungura ambao kimsingi sio katika hali ya kawaida. Sasa hii ni baadhi ya changamoto ambazo tunazihudumia. Lakini wagonjwa hawa ni asilimia kubwa ni wale ambao walikuwa wamekosa huduma kwa sababu hapakuwa na mtaalamu wa kuwahudumia kabla. Sasa tafsiri yake ni kwamba huduma sio kama zimesimama. Nimesema hapo awali kwamba hii ni mara ya 5 wenzetu wanakuja, na katika kila hatua ambao wanakuja maana yake tunaongeza uwezo pale. Na hii huduma huwa hazisimami, huwa tunaendelea nazo. Isipokuwa kila wanapokuja maana yake tunaongeza level ya kujengewa uwezo, ili basi baada ya muda si mrefu tuweze kufanya sisi wenyewe kwa 100%.
Name is Manoj Abraham, Dr. Abraham. I'm from New York, and this trip is a collaboration between Healing the Children Northeast, which is an organization I work with, As well as the Facial Plastic Surgery Academy, American Academy of Facial Plastic Surgery. We have this program called Face to Face, where we like to provide training and collaboration with local doctors. So I've had the pleasure of working with Dr. Tegete and Dr. Boname here at BMC for the past 3 years. This is my fourth trip to this site. And we are really excited to provide training, take care of some very complicated cases, and really elevate the level of care that's provided here by collaborating on education and training of the local doctors. So, the initiative Face to Face with the American Academy of Facial Plastic Surgery is founded on the idea of trying to help people. And so we really like to try to provide the same level of care that we provide in the United States in a lot of different countries, including here in Tanzania. Healing the Children is a humanitarian organization that's meant to help patients who don't have access to care, babies with cleft lip and palates and other issues. We really like to try to take care of these patients as best as possible. So it's in collaboration with the local hospital to provide, again, training and collaboration. And I very much appreciate Dr. Tegete, Dr. Boname, and the team here at Tanzania. They do BMC, they do a very amazing job, and we're trying to help them. Yeah, it's been very good. This is our fourth day of operating. We're doing some very complicated cases, and all of the patients have done really well. We're really happy with the results. And again, it's really nice to have people, colleagues like Dr. Tegete and the surgeons here. They are not only professional colleagues, but really good friends. And we really enjoy our collaboration. No, that's very true. So we work with Bugando Medical Center here. In fact, there's a affiliation. One of the organizations that we are part of is Weill Cornell Medical School in New York, and here it's Weill Bugando Medical Center, so it's the same organization. There's also a collaboration with Duke University in the United States. They also have a connection. And so we go all over the world. In fact, my last trip, I was in Ukraine helping people with wartime injuries. So we go all over the world, but a very important part of our collaboration is here in Tanzania at the Bugando Medical Center. Yeah, so we like to go, we like to keep coming back because some teams I think go once and then that's it. We like an ongoing relationship so that we can help build, collaboratively so that the level of care is elevated over time. So like I said, this is my fourth trip here. There's another team from Healing the Children from Duke that was here in May. So we like to keep continuity so that way we can get better and better.
Lakini ningependa kusisitiza katika kambi hii maalum ya matatizo yanayohusisha njia ya hewa, shingo na kifua, tunahitaji zaidi kuhakikisha tunapata utaalamu wa namna ya kuhakikisha wagonjwa hawa wanapata huduma ya njia ya upumuaji ya hali ya juu kama inavyofahamika kwa kitaalamu tunaita difficult airway management. Na kwa ujio huu tunapata mafunzo ya namna ya kushirikiana na wataalamu wabobezi ili kuweza kushughulikia wagonjwa ambao kwa mazingira ya kawaida hatukuwa na uwezo wa kuwa na vifaa ama utaalamu wa kuwapatia huduma ya njia ya kupumua ili waweze kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ushirikiano huu ambao tunapendekeza uendelee, si tu pamoja na mafunzo, lakini wanatuletea vifaa ambavyo kwa taasisi zetu tusingeweza kuwa na vifaa maalum vya kuwahudumia wagonjwa hao, na vinginevyo wagonjwa kama wa namna hii wangeweza kuhitajika kupewa rufaa kupelekwa hospitali nyingine kubwa ambazo kama mnafahamu nje ya nchi ili waweze kufanyiwa tu upasuaji. Kwa hiyo sisi timu ya usingizi na ganzi tunahakikisha sasa wagonjwa kama hawa wanaweza kupatiwa huduma hii ya usingizi na ganzi ndani ya nchi yetu kwa utaalamu mkubwa.
Wenzetu wa kutoka Marekani. Kwa miaka 3 pia na sisi tumekuwa tukinufaika na mafunzo na kuongezewa uwezo hasa kwenye maeneo ya upasuaji wa masikio, pua pamoja na koo. Na wakati huu unaona tumekuwa tumeweka mkazo zaidi kwenye upasuaji wa shingo, magonjwa ya shingo na pua na masikio. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa kama unavyoona, ndani ya wiki moja hamwezi kufanya kila kitu, lakini baada ya wenzetu kuondoka, baada ya kujengewa uwezo, tunaweza kuendelea kufanya hizo shughuli hata kama wakiwa wameondoka. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 3 tumeona kuna mabadiliko makubwa sana ya Kuweza kufanya vitu ambavyo wakati mwingine tulikuwa hatuvifanyi hapo mwanzo, sasa vinafanyika vizuri tu. Kwa ujumla, upasuaji wa masikio, pua na koo wakiwepo kwenye timu. Kwa mfano sasa hivi tunafanya kesi zile ambazo ni kubwa, kwa siku tunaweza kufanya wagonjwa watatu au wakati mwingine wawili kulingana na aina ya tatizo. Lakini vivyo hivyo hata hawapo, kwa sababu tunafanya na magonjwa mengine, huwa tunafanya wagonjwa wengi zaidi wa 10, 12 na kuendelea kwa siku, na tunafanya kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa.